Polisi nchini Ufaransa yawakamata zaidi ya watu 1,000 katika usiku wa nne wa ghasia. Waziri Mkuu wa Uhispania afanya ziara Kiev kwa mazungumzo na Zelensky. Na idadi ya vifo kutokana na ajali ya barabarani nchini Kenya yafikia watu 49. Habari kamili. Paris. Vurugu zimeikumba miji ya Ufaransa kwa usiku wa nne mfululizo, wakati serikali ikiwapeleka mitaani polisi 45,000 na magari kadhaa ya kivita ili kupambana na machafuko yaliyochochewa na tukio la kijana mmoja kuuliwa kwa kupigwa risasi na polisi. Wizara ya mambo ya ndani ya Ufaransa imesema zaidi ya watu 1300 walitiwa mbaroni usiku katika ghasia hizo ambazo zimemuweka Rais Emmanuel Macron katika mgogoro mbaya zaidi wa utawala wake tangu maandamano ya vizibao vya njano. Majengo na magari 1350 yalichomwa moto na maduka kuporwa katika vurugu hizo ambazo zimesambaa kote nchini Ufaransa, ikiwemo miji kama vile Marseille, Lyon, Toulouse, Strasbourg na Lille. Maandamano pia yaliendelea mjini Paris ambako Nahel M, kijana mwenye umri wa miaka 17 wa asili ya Algeria na Morocco, alipigwa risasi na polisi na wa trafiki Jumanne iliyopita katika kitongoji cha Nanterre. Mazishi yake yanatarajiwa kufanywa baadaye leo. Kiev. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez yuko katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kwa mazungumzo na Rais Volodymyr Zelensky. Sanchez aliwasili Kiev mapema leo ikiwa ni siku ya kwanza ya Uhispania kukalia kiti cha urais wa kupokezana wa Umoja wa Ulaya. Waziri mkuu huyo wa Uhispania amesema baada ya kuwasili Kiev kuwa lengo la ziara yake ni kuonyesha mshikamano kwa watu wa Ukraine. Sanchez amesema kuwa Umoja wa Ulaya utaendelea kuwaunga mkono watu wa Ukraine hadi amani irejee barani Ulaya. Hii ni ziara ya tatu ya waziri mkuu huyo wa Hispania mjini Kiev tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi kamili dhidi ya Ukraine Februari 2022.
Your visit to Ukraine during this difficult time. All such meetings, dialogues with our friends, and we count on you like on our friends. All these visits are very important to strengthen support, to strengthen our people on battlefield, and of course, strengthen our economy, everything where we need your support. The second one, I have second thought and etc., but the first one is you're very welcome.
Thank you very much.
Thank you very much.
Well, when we talk about this idea of coming to Kiev the 1st of July, where we have the honor to lead and chair the rotatory presidency of the European Council, because I think it's a very important signal in this very special moment for Spain, for Europe, and especially for Ukraine.